Na nne za wewe kuweza kutengeneza pesa kwenye maisha yako, na ujikague leo unatengeneza pesa kwa njia gani, lakini unataka baada ya muda gani uweze kutengeneza pesa kwa njia zingine. Aina ya kwanza ya kutengeneza pesa ni ile tunayosema ni kuwa mwajiriwa, au tunasema unakuwa employee. Kwa mwajiriwa, tafsiri yake ni kwamba unafanya kazi ya mtu mwingine kwa kutumia taaluma, ujuzi na elimu ambayo unayo. Aina ya pili ya kutengeneza pesa au njia ya pili ya kutengeneza pesa ni wewe kujiajiri mwenyewe. Tunasema unakuwa self-employed. Hapa ukweli ni kwamba wewe unajitegemea kwa ajili ya kujizalishia kile kitu ambacho unacho. Haya ni makundi mawili yaliyoko upande wa kushoto. Upande wa kulia tunakutana na makundi mengine mawili. Kundi la kwanza tunasema ni watu wanaomiliki biashara. Watu wanaomiliki biashara, tafsiri yake ni kwamba wana huduma au bidhaa wanazozipeleka sokoni, na nguvu kubwa ya watu hawa ni mifumo walionayo katika biashara, lakini pia ni kuwa na watu wengi ambao wanafanya nao kazi katika ile biashara walionayo. Kundi la nne na la mwisho linaitwa ni watu ambao ni wawekezaji au investors. Au ni watu ambao wanawekeza katika maeneo mbalimbali ya maisha. Unaweza ukawekeza katika paper assets tunaziita, au unawekeza katika maeneo kama hisa au maeneo kama hati fungani na maeneo yanayofanana na hayo.